Je, ngozi yako ya kichwa inakuuma? Na je, umejaribu kila njia ya kufanya ngozi yako isiume lakini imeshindwa? Unajua ngozi ya kichwa inauma na inasababishwa na vitu mbalimbali. Na hivyo vitu ni vitu vibaya kwa ukuaji wa nywele zako. Kama unavyofahamu, ili nywele yako iweze kurefuka, uweze kuifurahia, basi afya njema ya nywele inaanza kwenye ngozi ya kichwa. Endapo ukizingatia kwenye ngozi ya kichwa, basi nywele yako haitotoka vizuri. Kama unavyofahamu, ngozi ya kichwa ina vitundu vidogo vidogo ambavyo vinafanya nywele ipite pale, si ndio? Lakini ukizingua kwenye utunzaji wa ngozi ya kichwa, basi nywele yako haitopita vizuri pale kwenye vile vitundu, hatimaye nywele zako zitadumaa. Hizo sababu zote za ngozi ya kichwa kuuma basi ni sababu mbaya sana kwenye ukuaji wa nywele zako. Basi ili uweze kufahamu ni vitu gani ambavyo vinasababisha nywele zako zisitoke vizuri na ngozi yako ya kichwa iweze kuuma, ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Hi! Kwa majina naitwa Grace na chaneli yangu hii inahusika na urembo asilia. Kama mnavyofahamu, mimi ni naturalista kabisa OG, kuanzia ngozi ya mwili mzima mpaka nywele zetu. Kama mnavyoona hapo, nimesuka nywele zangu za mikono na nafurahia sana, nipo comfortable, natembea popote pale najiamini kwa sababu najiona nipo mrembo kiasili zaidi. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi kitu cha kwanza kabisa naomba usubscribe ili uweze kupata video zetu zote ambazo tunazitoa mara kwa mara, lakini pia ukisubscribe unasababisha channel yangu iweze kukua. Kwa hiyo guys, leo nimekuja kuwafundisheni kitu kimoja kizuri sana kwa sababu nimeona wengi sana mnapata changamoto ya ngozi ya kichwa kuuma. Watu wengi wanalalamika, ngozi yangu inauma, yani mtu hata kushika hivi anashindwa, anaumia. Yaani akisuka anaumia, akichana anaumia. Unakuta style yenyewe ni nywele tu ya mkono au labda ni twist, lakini still mtu ngozi ya kichwa inamuuma. Je, nawe pia ni mmoja ambao unapata hiyo changamoto? Na unajua je ni kitu gani ambacho kinasababisha ngozi ya kichwa iume kiasi hicho? Basi ungana nami mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu zifuatazo ndizo sababu kuu za ngozi ya kichwa kuuma. Sawa eh? Wala msiwasingizie wasusi kwamba wanaumiza wakiwasuka. Sometimes kweli wasusi wanaumiza, especially hii mitindo yenu ambayo sio rafiki kwa matunzo ya nywele, inauma kweli kweli, ukisuka haulali. Lakini sometimes pia nywele haziumi. Unakuta mtu amesuka twist, nywele ambayo haiumi, lakini ngozi ya kichwa bado inamuuma. Na hizi ndio sababu ambazo zinasababisha ngozi ya kichwa ziume. Okay, basi sababu ya kwanza kabisa ambayo inafanya ngozi yako iweze kuuma ya kichwa ni ukavu ambao umepitiliza. Mpendwa, endapo ngozi yako ni kavu, jiandae kupata matatizo mengi sana, ikiwepo kama vile matatizo ya mba. Ukavu unasababisha mba. Ukavu unasababisha ngozi kuwasha sana. Ndio maana hata nyinyi wenyewe mnafahamu, unakuta mtu umesuka zako labda rasta huko, lakini ukiona nywele zinawasha unaambia mtu, naomba nipake mafuta kwenye ngozi ya kichwa. Kumbe kabisa unafahamu kwamba ngozi ya kichwa ni kavu. Kwa hiyo ngozi ikiwa kavu ndio chanzo cha matatizo yote. Ngozi itakuuma mno sana, especially pale ambapo kwa mfano mtu umesuka nywele ambazo hazipitishi hewa sana, kwa mfano selfie, si ndio? Selfie umesuka. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sometimes kupaka mafuta kwenye ngozi ya kichwa. Kwa hiyo ngozi inakaa kavu, unapaka mara moja moja. Siku ukija kufumua, misuli ya kichwa ina relax. Sawa eh? Ina relax, at least nywele zinapumua. Lakini ule maumivu ambayo utaanza kuyapata baada ya hapo hayatapoa ndani ya muda mfupi, labda wiki moja au wiki mbili. Utaendelea kupata maumivu hata mwezi mzima, kwa sababu ngozi imekaa kavu muda mrefu, ilikuwa haipumui muda mrefu. Kwa hiyo hatimaye imekuja kupumua kwa ghafla, na kifuatacho ni ngozi kuuma. Kwa hiyo ukavu wa ngozi ni kitu namba moja ambacho kinasababisha ngozi iweze kuuma. Sawa eh? Okay, kitu kingine ambacho kinasababisha ngozi iweze kuuma ni magonjwa ya ngozi ya kichwa. Magonjwa ya ngozi ya kichwa kama vile mba, kama fungus, vipele vipele vile, vyote hivyo vinasababisha ngozi ya kichwa iweze kuuma. Kwa sababu unapokuwa na mba wengi au paka vile vipele vipele, endapo pale ambapo pameaffectika au pana madhara ya hiyo shida, pakisukwa lazima ngozi iume, au pakivutwa lazima ngozi iume. Lakini kumbuka pia mba Hayo matatizo yote ambayo unayaona ya ngozi, magonjwa ya ngozi mengine hayo yanasababishwa na ukavu wa ngozi. Kwa hiyo ukavu wa ngozi ndio kwa pointi kubwa, sawa eh? Kwa hiyo hivi vingine vyote ambavyo vinafuata sawa vinasababisha, lakini endapo ukizingatia kumoisturize ngozi yako hautopata kabisa shida yote ile kwenye ngozi kuhusu masuala ya kuuma kwa ngozi. Okay, kitu kingine ambacho kinasababisha ngozi yako iweze kuuma ni kufululiza kusuka staili ambazo ni hatarishi, alafu maybe ukaja kuacha. Usitegemee ngozi itaacha kuuma. Kwa mfano, sasa hivi nimesuka labda vitunguu, nikafumua, nikasuka knotless, nikafumua, nikasuka crochet, nikafumua, nikasuka, yani bandika bandua bandika bandua. Kumbuka kichwa pia kina misuli eh? Ile misuli unakuwa umeivuta, si ndio? Umeivuta mwezi ukafumua, ikarelax kidogo, ukaivuta tena wiki tatu ukafumua, ikarelax kidogo, ukaivuta tena labda na kitu kingine ukafumua. Siku unafumua sasa ile kichwa kimerelax, unaona eh? Ngozi ya kichwa lazima ikuume kwa sababu ile misuli pia inakuwa inaumia guys. Na ndio maana nawaombeni sana watu ambao mna watoto wadogo wa kike, msiwasuke watoto wadogo style ambazo zinauma. Watoto na style zao ambazo ni nzuri sana, rafiki, natural, ambazo haziumi hata kidogo. Kwa sababu wewe mkubwa utapata matatizo ya ngozi kuuma, mtoto anaumwa zaidi yako. Labda tu ni vile hasemi kwa sababu ana ngozi laini, bado haijakomaa kama sisi wakubwa. Kwa hiyo msiwasuke watoto nywele ambazo zinaleta matatizo. Kwa hiyo kufululiza kusuka misuko ambayo ni hatarishi itasababisha ngozi yako ya kichwa kuuma. Sawa eh? Okay, kitu kingine ambacho kinasababisha ngozi kuuma ni matumizi ya bidhaa ambazo unazitumia. Guys, matumizi ya bidhaa ni kama vile steaming, mafuta, condition na vitu mbalimbali. Unapotumia bidhaa alafu ukaona ngozi yako inawasha, inauma au inavuta, inabidi hiyo bidhaa uiache kutumia mara moja, kwa sababu utakavyoendelea kutumia ndivyo itaendelea kupa madhara kama vile uumaji wa ngozi, kama vile mba kutoka, utakuwa unajikuna mpaka sometimes vidamdamu vinatoka. Kwa hiyo kama bidhaa imekukataa, ni muhimu uiache kutumia mara moja ili usipate madhara mengine. Sawa eh? Kitu kingine ambacho ni kikubwa pia ambacho kinasababisha ngozi kuuma ni ukosefu wa protini na madini chuma kwenye ngozi yako ya kichwa. Guys, protini ni muhimu sana. Kama mnavyofahamu, protini ndio inatengeneza afya kwenye nywele zako na kwenye ngozi yako ya kichwa. Kwa hiyo inabidi tuwe protini kwa usahihi. Kama unaona protini unakula lakini haikusaidii, basi jitahidi uweke protini treatment. Kwa mtu ambaye ngozi yako inakuuma sana, basi jitahidi uweke protini treatment kwenye ngozi yako ya kichwa. Protein treatment nishaiongelea sana. Angalia video zangu za nyuma utaona namna ya kuweka protein treatment, protein treatment, protein treatment nimeshaiongelea sana. Kwa hiyo jitahidi sana kwa ngozi yako inakuuma sana, anza kuweka protein treatment japo mara mbili kwa mwezi, na uache kusuka mitindo hatarishi, basi itakusaidia sana uweze kupunguza maumivu ya kuuma kwa ngozi au yaweze kupona kabisa. Na cha pili, jitahidi sana uanze kuweka unyevu kwenye ngozi yako ya kichwa, kwa sababu ngozi ikiwa kavu hayo yote yanatokea. Sawa eh? Unyevu kivipi? Pulizia maji yako kwenye ngozi ya kichwa, paka mafuta ya rafiki kwenye ngozi ya kichwa. Sio mafuta yote kwenye ngozi ya kichwa guys. Kwa mfano mafuta mazito kama mnyonyo usipake kwenye ngozi ya kichwa. Ndio maana watu wengi sana mnaopaka mnyonyo kwenye ngozi ya kichwa, mafuta ni yanawakataa. Unakuja kusema mnyonyo ni mbaya, unatukataa. Hapana, castor oil sio mbaya, ni nzuri, na kila mtu mwenye nyweleasili lazima uwe na castor oil, lakini usipake kwenye ngozi ya kichwa, paka kwenye nywele zako. Mafuta mepesi sana yenye nature ya maji maji kama pure olive oil, pure coconut oil, hayo ndio yapaka kwenye ngozi ya kichwa. Lakini usipake mafuta ya nazi peke yake kwenye ngozi ya kichwa kwa sababu ni mepesi sana, yanawahi kukauka, inaweza kusababisha pia mba. Mafuta ya nazi basi hakikisha unachanganya na mafuta mengine kama olive, kama jojoba. Kwa mfano sisi mafuta yetu yale scalp oil ambayo mnatumia mafuta yetu, mafuta ya scalp oil ni scalp. Scalp maana yake ni ngozi ya kichwa. Ni kwa ajili ya ngozi ya kichwa pekee na ni mazuri sana, yanampenda kila mtu. Kwa hiyo hakikisha unapulizia maji kila siku na kupaka mafuta kwenye ngozi ya kichwa kila siku. Sio ujimwagie mengi mpaka churuzike, hapana, ni kidogo tu. Baada ya hapa kisha unafanya massage kwenye ngozi yako ya kichwa ili kufungua hivi vitundu ambavyo vinapitisha nywele viweze kufanya nywele ipite vizuri. Ukifanya hivyo my dear, sahau maumivu ya ngozi ya kichwa. Sahau kabisa. Na kitu kingine, jitahidi uweke protein treatment.
Kama una low porosity basi weka hata mara moja kwa mwezi, na kama una high porosity weka mara mbili kwa mwezi protein treatment, ili pia iweze kusaidia nywele yako ipate protini na ngozi yako ipate protini ili isianze kuuma tena. Okay guys, mpaka hapo nadhani nimefika mwisho wa video yangu. Hizo ndizo sababu za nywele au ngozi ya kichwa kuuma, na namna ya kuzuia ngozi ya kichwa kuuma ndo kama hivyo. Cha kwanza ni kuweka unyevu kama nilivyosema, nilivyoelezea hapo nyuma. Cha pili, jitahidi sana upunguze kusuka mitindo hatarishi, especially kwa watoto wadogo, msiwasuke kabisa, sawa eh? Cha tatu, tumia sabuni ambazo zina antibacteria, anti-dandruff, mambamba yale, kwa mfano African Black Soap ni sabuni nzuri sana kwa nywele zako. Cha nne, jitahidi sana kujitango, chambua nywele, jitango kabla hauja, yaani sisi natural hair hatuchani nywele, tunaziditango. Kwa hiyo unazichambua kwa mkono, pulizia maji, paka mafuta, paka shea butter, paka condition, anza kuzichambua nywele zako zilainike vizuri ili zisifanye ngozi yako ya kichwa ianze kuuma. Sawa eh? Ni vitu ambavyo ni simple sana vya kuzingatia. Weka protein treatment kwa wakati. Ukifanya hivyo my dear, ngozi ya kichwa haitakuuma. Okay? Je, wewe hapo ngozi ya kichwa inakuuma? Na baada ya kuona hivyo vitu ambavyo nimevielezea hapo, ni kitu gani ambacho kimesababisha ngozi yako ya kichwa iume? Na je, ni njia gani ambayo ulifanya mpaka ikaacha kuuma? Kama ukweli imeacha kuuma ngozi ya kichwa, ni njia gani ambayo umeifanya? Naomba guys mcomment hapo chini kwenye video hii, kwa sababu comment wewe utasaidia pia watu wengine ambao wanapata hii changamoto, kwa sababu ni wengi sana, waweze kupona pia. Sawa eh? Nawapenda sana guys, nawatakieni siku njema, kazi njema. Bye, mpaka siku nyingine.